Ndugu zangu katika dini, leo tena ni fursa ya kukumbushana yaliyokuwa muhimu kuhusiana na dini. Na leo tuangalie ile aya ambayo ni maarufu kwa kila mtu, Sura 92 aya 4, inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta. Tuangaze hapo uwezo wa Mwenyezi Mungu na maisha yetu kwa ujumla. Tafsiri yake ni kwamba hakika matendo yenu nyinyi wanadamu la shatta, ni mbalimbali. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo kwa sisi wanadamu kwamba matendo hayafanani. Akasema inna sa'yakum la shatta. Lakini Qur'ani ni lugha ambayo inahitaji tahlilat, yani kuchambuliwa chambuliwa maneno yake, kwa sababu maneno yake si kama unavyoyaona kama yako dhahiri hivyo. Akisema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbalimbali. Kwa dhahiri ya maneno tungetaraji Mwenyezi Mungu aseme inna a'malakum la shatta, hakika matendo yenu yako mbalimbali. Lakini kusema inna sa'yakum, hapo kwa hitaji kidogo kupatazama kwamba kwa nini litumike neno as-sa'yu, kusitumike neno tu amali, itumike as-sa'yu, itumike a'mal. As-sa'yu katika lugha ya Kiarabu unaweza ukatafsiri kwa namna mbili. Namna ya kwanza, almashyu ala sur'i, ni kwamba kwenda kasi. Mtu kwenda kwa kasi basi ni saa, amekwenda kasi. Lakini namna ya pili unaweza ukaitafsiri ni kwa kusema ni istimalu biljiddi, kutumia kitu kwa kutumia nguvu, matumizi ya kutumia jitihada, au ni amalu biljiddi, kufanya kazi kwa jitihada. Sasa mbona matendo sasa yakaitwa kukatumika kama kwenda haraka na jitihada, ikawa inna sa'yakum la shatta? Hapo kuna ujumbe, na matendo pamoja na wingi wake wote, lakini unaweza ukagawanya katika vigawanyo viwili vikubwa matendo. Kuna matendo ambayo ni ya hidaya, yana mwongozo na Mungu, na kuna matendo ambayo ni ghiwaya, fihi hidayatun wa ghiwaya, tunakwenda pamoja. Na hivi vitu viwili hivi ndivyo vinavyofanya asayu, matendo kugawanyika sehemu mbili, matendo ya mwongozo na matendo ya upotofu. Sababu kila utakayemuona anatenda katika ulimwengu, ima atakuwa anatenda kwa kufuata mwongozo, au matendo yake ni ushawishi wa upotofu uliokuwepo ndani ya moyo. Kwa hiyo hapo sasa tunaweza tukasema msukumo wa matendo ya mwanadamu, kwamba ile presha ya utendaji ya mwanadamu yoyote, presha ile husababishwa na mambo mawili, ima alhidaya au alghiwaya. Tuko pamoja eh? Ima mwongozo au nini, au potofu. Maana yake ni hivi Kwamba ukimuona yoyote anafanya jambo lolote katika ulimwengu, jua kinachomfanya afanye lile ni upotofu au uongofu. Na ule upotofu au uongofu yategemea namna. Uongofu ukiwa mkubwa sana, yale matendo ya kheri atayafanya kwa asayu, kwa jitihada kubwa na kwa haraka, ataiendea kheri haraka, yani uongofu ukiwa uko vizuri. Na upotofu ukiwa sana, pia yale matendo ya upotofu atayafanyia hima, atayafanyia haraka. Wataalamu wakagawanya kwamba matendo ya mwanadamu kulingana na shughuli zake yanagawanyika sehemu aina tatu. Katika hizo aina mbili, mafungu mawili, kupatikana aina tatu ya matendo. Ama hili la kwamba kilichokuwemo ndani ya moyo, kwa sasa sisi utendaji wetu wote ni vitu ambavyo watokana na vitu vilivyofichwa ndani ya mwili. Ukiona mtu anatembea, jua ni ubongo huo. Hii miguu inasukumwa na kitu ambacho hatukioni, ni ubongo. Kuna ubongo, kuna roho, kuna nafsi, kuna akili, kuna nafsi na kuna roho. Hizi ni mashine tatu zinazomfanya mtu afanye mambo katika ulimwengu. Hizi ndo zazalisha immal hidayah au alghiwaya, yazalisha mwongozo au potofu. Ukitaka utasema alghiwaya au ukitaka utasema alghawaya, yote ni masdari ya ghawa. Ghawa, ghawia, sio mahala pake. Ndio maana hapo wataalamu wakasema mastudia fi ghaibi sarairi dhahara fi shahadati dhawahiri, chochote kilichowekwa katika ghaibu sarairi, katika siri huko, dhahara fi shahadati dhawahiri, kinadhihiri katika uwazi. Kwa mfano, ukiona mti majani yake yamenyauka, jua kuna shida huko kwenye mzizi, ambao huo mzizi ni ghaibu, umefichwa, sio? Kwa hiyo ukimwona mtu anakwenda mbio haraka na maasi, jua ndani ya moyo kumejaa ghawaya. Ndio hasa kwamba wa idha halat lhidayatu qalba nashitati fil ibadati al-a'dha'u, kwamba asema kwamba pindi utakapoingia, utakapokaa ndani ya moyo wa mtu uongofu, basi viungo vyake vitachangamka, manake vitakwenda haraka. Nashitati fil ibadati al-a'dha'i, vitakwenda haraka viungo vyake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na mimi katika msemo huo nikaongeza kwamba idha halatil ghawayatu qalba nashitati fil ibadatil a'dha'u. Hii ya mwanzo fil kwa ain, fil ibadatil a'dha'u, hii kwa hamza, fil ibadatil a'dha'u. Yani pindi utakapoingia upotofu ndani ya moyo, basi viungo vitachangamka katika kuangamiza nafsi na katika kuangamiza ulimwengu, kuangamiza kadha wa kadha, kumwangamiza mtu. So unaona mtu anakwenda mbio katika kumwasi Mwenyezi Mungu, anakwenda mbio katika kudhulumu, anakwenda mbio katika kufanya kadha wa kadha, maasi ya namna ile inaitwa al-ibada, ni maangamizi yale, ni kuangamiza. Lakini mtu anakwenda mbio katika toa, ni al-ibada. Kwa hiyo idha halat al-hidayatu qalba nashitati fil ibadati al-a'dha'u, lakini pia aidan idha halat al-ghiwayatu qalba nashitati fil ibadati al-a'dha'u. Tunakwenda pamoja kwamba hidaya. Kwa hiyo hivi vitu viwili ndio msukumo wa matendo yetu yote, na ndio asili hapa Mwenyezi Mungu akasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yako mbalimbali. Kwa hiyo alhidaya na alghiwaya tumeona ndio sababu kubwa ya kuzalishwa matendo ya mja. Sasa haya matendo Yakoje? Ni kwamba nikueleze kwamba yoyote utakayemuona yuko kwenye harakati za ulimwengu anakwenda mbio sana, mara kaenda Dubai, karudi, kaenda India, si kaenda wapi, kaenda Marekani, kaenda Arusha, kaenda wapi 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 na wapi na wapi. Jua matendo yote hayo unaweza ukayagawanya sehemu tatu tu. Kuna matendo ambayo ni amalu, anaitwa al-amalu al-madiyi, al-amalu al-madiyi au al-amalu al-madiya. Amalul madiya ni yale matendo ya materials. Mtu anajali sana vitu, anakwenda mbio kukusanya vitu katika ulimwengu, fenicha mbalimbali katika ulimwengu. La pili, kuna amal, kuna matendo ambayo yanaitwa amalu ruhiyi. Amalu ruhiyi, matendo ambayo ni arruhiyi, matendo ambayo asili yake ni roho. Haya ni matendo ya kimungu mungu. Matendo ya aina ya tatu ni amalul jasadiyi, matendo ya kimwili. Tunakwenda pamoja. Matendo ya kwanza almadiyi ni materials. Mtu anajali sana vitu, kukusanya vitu, kuwa na nyumba nzuri, gari nzuri, kuwa na haya matendo ni a'malul madiya, ni matendo ambayo yanaitwa ya vitu vitu hivi. Lakini matendo ya aina ya pili ni a'malu arruhiya, matendo ya kiroho. Matendo ya kiroho ndio haya ya taa ya Mwenyezi Mungu, dini na kadhalika. Amali ya aina ya tatu ni a'malul jasadiyi, matendo ya kimwili. Sunaona mtu anaweza akatoka safari akaenda mpaka nchi za watu huko kufanya plastic surgery, abadilishe uso wake tu, pua, kwamba hataki iwe hivyo. Watu wanafanya namna hiyo. Anaweza akafunga safari ya mbali akatumia akaenda haraka kupata mamilioni ya pesa, lakini arekebishe mwili wake tu kwamba asinenepe sana. Ni operation maalum zafanywa kwa mabilioni ya pesa. Hawa wanaitwa ahlul jasadi. Lakini kuna mtu anaweza akaenda mbio sana kupata pesa ili akatibiwe, yote ni jasadi. Lakini mtu mwingine ni arruhi, anakwenda mbio ili kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda vizuri, ili kuhakikisha kwamba anapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ulimwengu kila itakavyokuwa, kuna matendo hayo aina tatu. Kwa maana hiyo kuna rajulun almadiyi, mtu wa material man, the one who concerns with the tangible and calculated things, mtu ambaye akili yake iko kwenye vitu vinavyogusika. Lakini kuna watu ambao ni spiritual, yeye kutwa nzima anachowaza ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Usiku mchana anataka apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku halali, mchana anafunga, kila wakati anabuni namna gani dini ya Mungu iende mbele. Huyu anaitwa ahlur ruhiyi. Kwa hiyo kuna ahlul madiyi, ahlur ruhiyi na ahlul aljasadi. Kuna mwingine tu kutwa nzima yeye ni kuhakikisha kwamba nitapata kipodozi cha aina gani, nafananaje, yani yeye masaa yote kwamba nafananaje. Sasa nyinyi wenyewe mtapima kwamba katika dunia ni ipi amali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo Qur'ani katuambia inna sa'yakum la shatta.